Niendelee kukujuza yanayojiri. Tuvuke hadi Kisumu ambako maafa ya mvua yameendelea kushuhudiwa huku mafuriko yakishuhudiwa katika maeneo ya Nyando, kaunti ya Kisumu. Si hayo tu, bali katika eneo hilo yupo mzee mmoja ambaye hana uwezo wa kuona na amedinda kuhama kutoka kwa eneo hilo licha ya mafuriko hayo, kama Kevin Ogutu anavyoarifu.
Usafiri wa dau ndio njia ya uchukuzi hapa. Ni safari inayotuchukua robo saa kufika kwake mzee Francis Ong'udi. Yeye na familia yake ya watoto watano ndio wamesalia kwenye maji haya kutoka mto Nyando.
Nilikuwa nafanya kazi ya welding huko sehemu ya Migori. Ndipo siku moja nikakuta kwa accident, nilikuwa na noa hii mapanga, alafu hizi vitu ikaingia kwa ndani ya macho yangu ikaribu.
Mzee Ong'udi anakumbuka fika ilipoanzia safari yake alipojipata kuwa hana uwezo wa kuona miaka 20 iliyopita licha ya kujipata kwenye hali hii. Lakini Ong'udi hana nia ya kuhama hapa kwake, japo ni wazi kwamba mafuriko yanazidi kuongezeka.
Mi sina pahali pa kuenda, hata mi natamani kifo, kusema ukweli. Sioni raha ya kuishi hii dunia.
Wiki tatu zilizopita haya yalikuwa mashamba ya wenyeji hawa wa Kakola Ombaka, lakini kwa sababu ya mafuriko wenyeji hawa saa hizi wanakadiria hasara. Kwa sasa wanalazimika kutumia dau kuhamisha mali yao.
Aolu,
Na si Ong'udi pekee aliyejipata mashakani na mvua inayoendelea kunyesha nchini. Philip Omondi ni mmoja wa waathiriwa.
Shamba niko na hii yenye imeharibika, kuna ingine pale nilikuwa nimepanda tomato, hiyo imeenda. Mbegu ya tomato, unajua vile tomato inachukua pesa mingi, imeenda. Saa hizi pesa hakuna, tunaishi hivyo tu, ni kama tumeachia Mungu.
Wenyeji wana hofu ya masomo kuathiriwa shule zinapofunguliwa, huku wavuvi nao wakilazimika kutafuta njia za ubunifu.
Niliwacha hiyo kazi yangu ya fishing kwa sababu ya mafuriko imekuwa mingi. Niliona nisaidie watu wetu. Hii kusaidia watu wetu ilibidi, kwa sababu hiyo ndio mapato yangu fishing, ilibidi sasa nichukue karo kidogo. Wamama na wazee najaribu kuwatoa na shilingi kama 20 na watoto nachukua shilingi 5 5.
Kilio cha wakazi hawa kimeendelea huku athari za mvua zikiendelea kusababisha maafa na vifo katika sehemu nyingi nchini. Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.
Mtazamaji, tusalie na swala hilo hilo la mvua, ambapo mvua inayoendelea kunyesha imeendelea kusababisha athari kubwa, huku watu 11 wakithibitishwa kufariki katika kaunti ya Tana River pekee. Kwa mujibu wa gavana Dhadho Godhana, shule zaidi ya 20 zimeathirika huku familia zaidi ya 200 pia zikiachwa bila makao. Haya yanajiri huku waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akiendelea kuzuru kaunti mbalimbali zilizoathirika ama zilizoathiriwa na mvua, akisema kwamba kaunti za Isiolo, Turkana na Tana River zimeathirika zaidi.
Those that have already been displaced from the flooded areas, not to go back to those flooded areas. As much as they would wish to farm, as much as they would wish to fish, as much as they would wish to do the rest of the practices that go with us, they'd better do it from where they are today.
Tuko na ile Badasa Dam ambayo ilikuwa imekwama na sasa tunaiendelea kuikamilisha, na hiyo ikikamilika pia itasaidia kaunti jirani ya Marsabit. Tukienda upande wa Isiolo pia tuna damu kubwa tunayojenga ya Isiolo Dam. Hii damu itasaidia eneo hili la Samburu, itasaidia Isiolo na vile vile kaunti ya Laikipia.
Na baada ya maporomoko ya ardhi huko Gitugi, kaunti ya Murang'a, yanayotokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini, Joseph Kiragu ni nusura wa maafa hayo na anasimulia aliyomfika hapa.
Wakati wa mkoromoko hiyo, nyumba yangu ikaenda, shamba yangu ikangeushwa, hata kwa kulima hakuna, shamba yangu ilibaki mawe. Kwa hivyo ningeomba mnisaidie, hakuna kitu niliokoa, hata nini, hata nguo isipokuwa hii sina. Nimesema mbele hiyo, hata watu wanajua sina hata hii nikupewa, nilipewa hii. Juu ile ingine nilikuwa nayo juzi ikawa na matope. Mahali ya kufulia hakuna.
Hapa hakuna beseni ya kufulia, nifanye nini?
Mpaka za watoto na bibi.
Baka na watoto wako wapi? Nimewatuma kwa nyanya yake.
Mbali na maafa ya baraka za mvua ni kwamba wabunge wanaoishi na ulemavu wanalalamikia changamoto wanazozipitia wanapoendesha shughuli zao bungeni. Baadhi yao wanasema kwamba changamoto wanazopitia ni kwamba inakuwa vigumu hata baadhi yao kuweza kuingia msalani kutokana na muundo wa ujenzi wa bunge. Huyu hapa Jeff Kirui anatudondolea masaibu yao.
Kutana na Denita Gati, mbunge maalum katika bunge la taifa. Mwaka mmoja tu baada ya kuapishwa kuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Migori mwaka 2013, alipata ajali iliyobadili maumbile yake. Na alipoteuliwa mwaka 2017 kuwakilisha watu wanaoishi na ulemavu, alikumbana ana kwa ana na baadhi ya changamoto wanazozipitia wabunge wanaoishi na ulemavu wakiwa bungeni. Miongoni mwao mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi.
The worst place is in the chambers. When you go to the chambers, members with disabilities sit right at the back. There's no room for them to go in front. If you go and sit in front, you sit in the corridor.
You find that being at the door, far, very far from the speaker, it becomes very difficult for us to catch the speaker's eye and basically articulate the issues, disability that we are mandated to do.
Lakini changamoto si tu wakati wa vikao vya bunge, bali pia zinawaandama kutoka kwenye chumba cha mazoezi hadi hata wanapoingia msalani kujisaidia. Kwa mujibu wa karani mkuu wa bunge la Seneti Jeremiah Nyegenye, ambaye pia ni katibu wa tume ya huduma za bunge, usimamizi wa bunge umekuwa ukijikakamua kuhakikisha kuwa changamoto wanazozipitia wabunge hao zinashughulikiwa. Baadhi ya juhudi hizo ikiwa ujenzi wa njia maalum na afisi za wabunge hao kuhakikisha hawatataabika. Nyegenye akisema wajenzi wa bunge hawakuzingatia mahitaji hayo wakati bunge lilipojengwa takriban miaka 68 iliyopita.
For example, in the last parliament, I spent almost 3 or 4 years before I could reach the speaker's office because there was no lift and the only way to go there was through the staircase.
Bunge la tisa lilipitisha sheria ya watu wanaoishi na ulemavu, sheria inayonuia kuimarisha maisha ya wanaoishi na ulemavu.
Cannot go now to a private investor and tell them you must have accessibility in your buildings, while the house that made that law is breaking the same law.
Bunge la sasa lina jumla ya wabunge 12 wanaoishi na ulemavu wakiwakilisha takriban Wakenya milioni 6.5. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, nafikiri ni taarifa nzuri hiyo ya Jeff Kirui kuonyesha kwamba waheshimiwa na raia hamna tofauti, tofauti labda ni pochi tu na ile mihela, lakini vinginevyo tuko sawa. Hebu tuangazie taarifa nyinginezo ambapo jamii ya Wamasai imesalia kuwa moja wapo kati ya chache nchini Kenya ambazo zinaendelea kudumisha na kushikilia mila yao kikiki katika sherehe za kufuzu kwa wavulana ambao wanatakikana kuvuka kitengo kimoja hadi kuingia kwa Morani. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku aliweza kuwahimiza waweze kudumisha ama kuweza kuzingatia masomo ya kisasa katika kudumisha mila hiyo. Sherehe hiyo iliyofanyika ilijumuisha vijana 5,000 katika eneo la Loitoktok, huku vijana wakitakiwa kuweza kuangalia vielelezo wema katika jamii na kuwaiga ili waweze kuwa watu wa manufaa katika jamii siku za halafu.
Hii sherehe ni nzuri, ni ya upendo, inatoa tena ubaya. Katika sherehe hii hawaruhusu waizi, katika sherehe hii hawaruhusu walevi. Hii sherehe inarudisha hata watoto wetu waingie katika kufuata mila nzuri, mila na desturi ya Waafrika ambao ni nzuri sana.
Vijana wote ambayo walioko hapa ni vijana wa shule, na tumekuja kumalizia hii sherehe ndio waweze kwenda shule, kwa sababu tumeamua kama jamii tutaweka mila pamoja na masomo na dini yetu ya Kikristo na kuweza kukaa kama Wakenya wenzetu kuendelesha taifa letu kwenda mbele.
Na mtazamaji, na katika hatua ya kuimarisha viwango vya elimu katika eneo bunge la Laisamis, usimamizi wa eneo hilo umetoa kiwango kikubwa zaidi cha fedha za mradi wa ustawi wa maeneo hayo ama maendeleo katika eneo bunge katika sekta ya elimu. Na kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo ni kwamba hii ni mara ya kwanza katika historia ya hazina hiyo kuweza kuweka kiwango kama hicho cha juu ili kuweza kusaidia katika mipango ya elimu.
Ujumbe tafadhali, tumpigie makofi, patia moyo bwana. Asante sana mheshimiwa, asante. Haya, asante sana.
Leo ni siku moja ya ajabu, siku moja ya ajabu, kwa sababu hatukuona kitu kama hii, na hii inaonyesha sisi dalili moja mzuri sana. Dalili hii ni kitu sisi yote tunaojionea, hapana kitu ya kusikia, tunajionea. Na hii huyu mheshimiwa yetu ndio anajua kwamba anafanya nini.
Wacheni kupoteza hii pesa wanafunzi. Mimi naomba wanafunzi, mimi niko na wanafunzi kweli, nasikia uchungu sana kama wale wanafunzi na walipia pesa hawaendi vizuri kwa njia ile ambayo inatakikana, hawaendi kupita vizuri ili wanikuje kunisaidia, hata sio kunisaidia mimi peke yake, kujisaidia mwenyewe. Kitu ya kwanza, mwanafunzi soma ujisaidie.
Ukitaka kuona chochote unaenda tu kwa hiyo Laisamis, unaenda kwa website yetu, utaona CDF committee picha yao utaona pale, utaona kama ni bazari kina nani wamepewa majina yao ni kina nani, itakuwa pale, utaona ni pesa ngapi, kila kitu itakuwa hapo ndani.
Na wabunifu wa humu nchini wametoa wito kwa serikali za kaunti na vilevile serikali kuu kuweza kuwekeza katika ubunifu na teknolojia ili uzalishaji wa viwanda uwe katika viwango vya kimataifa. Kundi moja la wabunifu wa humu nchini kutoka kaunti ya Embu limetoa lalama zao kwamba limelazimika kuzitupilia mbali mbinu mbalimbali za ubunifu kutokana na uhaba wa fedha pamoja na rasilimali. Peter Shadi ni mmoja wa wabunifu wa mbolea ambaye alisema kwamba tofauti na nchi za nje, hapa nchini Kenya wabunifu wengi huwa wanatapatapa wenyewe. Katika hafla ya kuwatia moyo, muungano wa wabunifu wa kimataifa maarufu The International Development Innovation Network IDIN ulisema kwamba utawashika mkono wabunifu ili kuweza kupalilia vipaji na vilevile teknolojia.
Nimekuwa nikifanya kazi na wakulima siku mingi sana, mpaka nikaona ile shinda wakulima wako naye ni shinda tunaweza jitatulia sisi wenyewe. Vile serikali inafanya saa hizi, ukisemekana kuna shinda fulani hata kama ya hii wandudu, hawataki kuuliza sisi kama kuna kitu tuko naye. Unaona wanaenda America, South America, sijui wapi, kama ni fertilizer subsidize yenye wananunua kuliko kununua hizi zetu, unaona wanaenda wana import kutoka nje. So hapo hapo sasa sisi tunapotelea hapo katikati juu sasa yule mahali serikali imeenda imenunua hii mbolea, si wametumia pesa mingi sana.
Some of the money which is being set aside by the government or even by the county government, the national government, there should be set aside a fund that can cater for poor household innovators, poor innovators, those people who think in a big way, but they don't have funds to be able to support what they are doing. Because it is very expensive to meet the standards in Kenya.
Very soon, we are looking forward to have a center of innovation to help not only the county government, but also the whole country.
Mtazamaji, ugenini ni kwamba jamii ya watetezi wa haki za binadamu huko Tanzania wamesherehekea siku ya watetezi wa haki za binadamu, siku inayosisitiza juhudi zaidi za utetezi wa haki za binadamu katika taifa hilo ambalo linatuhumiwa kwa kuvunja kwa kiasi kikubwa haki za kuishi kutokana na matukio ya utesaji na utekaji nyara wa raia. Rajabu Hassani anaarifu zaidi.
Ni miaka 5 ya siku ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Changamoto na mafanikio katika utetezi zote ni hali kwao.
Kwa hiyo kwa kukaa kwetu siku ya leo tutaweza pia kuwatambua watetezi wa haki za binadamu ambao wamefanya kazi zao za msingi za kutetea haki za binadamu katika mazingira tofauti tofauti, na wakapata matatizo hapa na pale, lakini wakaendelea kutetea haki za binadamu. Ndio maana tunakaa pamoja tukiamini kwamba watetezi wa haki za binadamu wanafika mahala inabidi watambuliwe, wakubaliwe, lakini pia pale wanapofanya mambo mazuri angalau na waweze nao kuliwazika.
Maadhimisho ya leo yanadhamiria ushirikishwaji wa asasi za kijamii na serikali. Ujumbe wa Umoja wa Ulaya unaikumbusha Tanzania na serikali nyingine Afrika Mashariki kuwa mstari wa mbele kumtumikia mwananchi bila kumfedhehesha kwa maumivu au uonevu.
Protection of human rights is in the first place the duty and the obligation of any government all over the world. A government has the monopoly of law enforcement and it should protect its citizens and not harm them.
Serikali ya Uswidi inayotambua mchango wa jamii hii ya watetea haki za binadamu imeahidi ushiriki zaidi na imewaonya wavunjifu wa haki za binadamu.
Impunity for human rights perpetrators should have no place in any society.
Hata hivyo, watetezi wa haki za binadamu nchini wanakiri kuwa Tanzania wakati mwingine huwa uwanja hatari kwa harakati zao.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa tamko akiwa Singida kuzuia shughuli halali ya vyama vya siasa, uhuru wa mikusanyiko. Kwa hiyo ni jambo ambalo utaona kwamba ni changamoto ambalo linapaswa lipigiwe kelele na watetezi wa haki za binadamu.
Ripoti ya hali ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania yenye kurasa 77 ya mwaka 2017 inaonyesha kuwa hali ya watetezi imezidi kuwa mbaya kufuatia matukio ya kutekwa, kuteswa na mauaji ya watetezi yaliyoripotiwa mwaka huo nchini hapa. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Rajabu Hassan na taarifa hiyo. Kuna kifaa hapa nilikuwa nimekificha, acha nikuonyeshe vile huwa watu wanafanya. Cha mkufumo na fuha akila huu sasa na la huu.
Bro, niambie.
Hebu jaribu. Oh, kumbe umenifichia kidude. Ah. Hasani wache. Yaani waniletea dude bila kidude. Niambie, salama kabisa?
Niambie bro. Hull City Challenge bro, Gor Mahia na AFC Leopards hapo kesho Afraha Stadium.
Aha. Naam.
Atakayeshinda kati ya Gor Mahia na AFC Leopards atachuana na Hull City Club ya Uingereza.
Naam. Kwa hivyo umekuja Gor Mahia ama ki Leopards?
Ki Gor Mahia AFC Leopards.
Aha. Nasikia hiki kitu si rahisi kupuliza, lazima uwe shabiki wa Gor ama wa Leopards. Si Leopards, nasikia ni Leopards.
Leopards, FC Leopards bro.
AFC Leopards. Au sio? Kwa hivyo kwenye Zilizala tutarajia nini?
Nategemea tutarajie nini? Nitakuwa na Steven Mkangai na Hassan Ali Kauleni, Baba Nora, mwana wa Nora.
Baba Nora, mwana wa Nora. Ehe.
Na Hassan Ali Kauleni tutaangazia kwa kina Gor Mahia AFC Leopards.
Aha. Naam. Eh.
Wanazita statistics yani, je, gani ambayo imepiga upatu kushamiri, na tutatangamana pia na mashabiki wetu wa Zilizala viwanjani.
Tathmini tu ile.
Alafu kesho machi yote atakuwa KTN, maana kutangazia pia mchuano. Gor Mahia AFC Leopards Afraha.
Mwelekezi wangu Okeli anasema tokeni mkapulizie kando hiyo kitu yenu.
County ya Nax. Oh, tutoke? Ah, sawa.
Kaunti ya Nax, eh?
County ya Nax.
Moja kwa moja kwenye KTN Home na News.
Moja kwa moja kwenye KTN. Twende bro.
Au sio? Na shukrani mtazamaji, ni mbiu ya KTN shamalizia. Hassan huyu ameleta vimbwanga hapa, lakini ukitaka zaidi tulia, manake wanasema ukitaka kufaidi basi karibia jikoni, tulia pale pale.
Bana we.
11 kamili, naye Hassan Juma.
Zilizala viwanjani. Usicheze mbali.
Kwa heri.